Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi, na moja kwa moja asubuhi hii hapa tuangalie ambayo yanaendelea pale nchini Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Sudani limeanzisha mashambulizi ya anga pamoja na makombora haya katika mji mkuu wa Khartoum, ikiwa ni operesheni yake kubwa zaidi kurejesha katika udhibiti wake katika vita vyake vya takriban miezi 17 dhidi ya wanamgambo wa RSF. Jeshi la Sudani limeanza operesheni yake ya kijeshi mapema siku ya jana jioni, ikiwa na lengo la kurejesha udhibiti wa maeneo yake kadhaa ambayo yanatawaliwa na wanamgambo wa RSF. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti juu ya kuongezeka kwa shughuli za kijeshi pamoja na mashambulizi makubwa ya anga katika maeneo ya kimkakati ya Khartoum pamoja na Omdurman ambayo yameshuhudia mapigano makali katika kipindi chote cha miezi 17 ya vita. Baadhi ya wakazi wamearifu kwamba wameshuhudia mashambulizi makubwa ya mabomu pamoja na mapigano makali wakati wanajeshi wa Sudani walipojaribu kuvuka madaraja katika mto Naili ambao unaunganisha wilaya tatu ambazo zinaunda mji mkuu wa Khartoum pamoja na Bahri. Picha za video ambazo zimeonyesha moshi mweusi ukifuka katika anga la mji mkuu huko milio ya risasi mizito ikisikika. Vyanzo kutoka katika jeshi la Sudani vimesema kwamba vikosi vya SAF vimefanikiwa kuvuka madaraja katika maeneo muhimu ya Khartoum pamoja na Bahri ambayo yanatenganisha maeneo ya mji mkuu ambayo yanadhibitiwa na jeshi na yale yaliyo chini ya RSF. Hata hivyo, RSF imeliambia shirika la habari la Reuters kuwa imezuia jaribio la jeshi kuvuka madaraja mawili hadi Khartoum. Taarifa hiyo hazikuweza kuthibitisha na usawa kwenye uwanja wa vita. Wito wa kusitisha mapigano unaendelea kutolewa na jumuiya ya kimataifa hata ndani ya Sudani, katika wakati ambapo mapigano hayo yamesababisha hasara kubwa ikiwemo vifo, mzozo wa wakimbizi pamoja na hali mbaya ya kiutu. Waziri mkuu wa zamani wa Sudani Abdalla Hamdok amesema lazima mapigano yakomeshwe sasa, kushambuliana lazima kukomeshwe mara moja. Sauti ya mamlaka lazima itawale. Kila mmoja atapoteza na hakuna ushindi katika vita ikiwa wanauana ni watu wasio na hatia, amesema mwanasiasa huyo wa zamani. Mapigano hayo yanashuhudiwa ikiwa ajenda ya mzozo wa Sudani ikitalamaki mikutano ya Umoja wa Mataifa mjini New York wiki hii. Kando ya mazungumzo hayo, wanasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ambaye ameonyesha wasiwasi wake kwa mkuu wa jeshi Abdel Fattah kuhusu kuongezeka kwa mzozo nchini Sudani. Wanamgambo RSF wameendelea kusonga mbele kwenye maeneo mengi ya Sudani katika miezi ya hivi karibuni, kwenye mzozo ambao umesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu na kusababisha zaidi ya watu milioni 10 kuyahama makazi yao, huku baadhi ya maeneo ya nchi hiyo yakitumbukia kwenye janga la njaa. Juhudi za kidiplomasia za Marekani pamoja na mataifa mengine yenye nguvu zimezorota huku jeshi likikataa kuhudhuria mazungumzo ya mwezi uliopita nchini Uswizi. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba watu 15 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli mjini Gaza. Waokoaji wa wakala wa ulinzi wa umma katika ukanda wa Gaza wamesema kwamba shambulizi la Israeli katika shule ambayo imegeuzwa kuwa ni makazi limewaua watu wapatao 15, huku jeshi la Israeli likisema kwamba limekilenga kituo cha kundi la Hamasi. Msemaji wa wakala wa ulinzi Mohamed Basali amesema kuna mashahidi 7 wakiwemo watoto pamoja na watu wengine wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya makombora ya Israeli ambayo yamelenga shule hiyo katika kambi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. Jeshi limethibitisha limefanya mashambulizi ya kuwalenga wanamgambo wa Hamasi na wanaoendesha shughuli zao katika kile ambacho wanakiita ni kuwa ni kituo cha kamandi ya udhibiti katika shule hiyo. Na wakati huo huo tunaambiwa Papa Francis amekosoa vikali kabisa kuibuka tena kwa vita. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanza ziara ya siku 4 nchini Luxembourg na Ubelgiji, akitoa wito wa kidiplomasia wa kimataifa pamoja na mashauriano, huku kukiwa na wimbi la mizozo kote ulimwenguni.
Baada ya mkutano pamoja na maafisa katika ikulu ya Grande, Baba Mtakatifu Papa Francis amekosoa kuibuka tena hata katika bara la Ulaya kwa mipasuko pamoja na udhalimu ambao unasababisha uhasama wa wazi ambao nao husababisha uharibifu pamoja na vifo. Papa amesema kwamba nchi hiyo inaweza kumwonyesha kila mtu manufaa ya amani kinyume na vitisho na maovu ya vita, akidokeza kuhusu utajiri wa nchi hiyo na jukumu lake kama ni ngome ya demokrasia pamoja na makao ya taasisi nyingi za Ulaya. Twende pale nchini Marekani. Marekani tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden amewaalika viongozi wa dunia kwa mkutano kuhusu Ukraini. Rais wa Marekani Joe Biden amewaalika viongozi kuhudhuria mkutano kuhusu Ukraini nchini Ujerumani kuratibu juhudi za nchi zaidi ya 50 ambazo zinaunga mkono Ukraini katika kujilinda dhidi ya uvamizi wake pamoja na Urusi. Taarifa hiyo imetangazwa na ikulu ya Marekani kwamba mkutano huo utafanyika mwezi ujao wa Oktoba. Katika taarifa ya Bwana Biden ametangaza msaada mpya wa thamani wa dola bilioni 8 kabla ya kukutana na rais huyo wa Ukraine Zelensky mjini Washington DC. Biden ataanza ziara siku 3 nchini Ujerumani kuanzia Oktoba 10. Atakutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na rais wa Ujerumani Frank Walter katika mji mkuu wa Berlin. Baadaye atatembelea kambi ya jeshi la anga la Marekani katika nchi hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kuwa mahakama ya Hong Kong imetoa hukumu katika kesi ya uchochezi. Mahakama ya Hong Kong imemhukumu mhariri mkuu wa Stand News kifungo cha miezi 21 jela, huku kaimu mhariri mkuu wa zamani Patrick Lam akiachiliwa huru. Wanasema Lam ameachiliwa baada ya hukumu yake kupunguzwa kwa sababu afya yake ni mbaya. Mwezi uliopita waandishi hao wa habari walikuwa wa kwanza kabisa kutiwa hatiani chini ya sheria ya uchochezi ya enzi ya ukoloni tangu Hong Kong iliporejea kuwa chini ya utawala wa China mnamo mwaka 1997. Chung pamoja na Lam walipatikana na hatia ya kula njama ya kuchapisha na kuchapisha tena machapisho ya uchochezi. Walikabiliwa na kifungo cha hadi miaka 2 jela pamoja na faini ya dola 5,000 za Hong Kong ambazo ni sawa na dola 640 za Kimarekani. Na tunaambiwa kwamba vikosi vya Pakistani vimewaua wanamgambo 8. Maafisa wa usalama wa Pakistani wameua wanamgambo 8 katika ngome ya zamani ya Taliban nchini Pakistani katika eneo ambalo linakabiliwa na machafuko ya kaskazini magharibi ambalo linapakana na Afghanistani. Hayo ni kwa mujibu wa jeshi la Pakistani. Wanasema jeshi hilo limesema katika taarifa kwamba vikosi vyake pia vimechukua silaha pamoja na risasi kutoka kwenye maficho ya wapiganaji kufuatia ufyatuliaji mkali wa risasi katika wilaya ya Waziristan kaskazini katika jimbo hilo. Jeshi anakuambia halikutoa taarifa kuhusu wanamgambo ambao waliuliwa ikiwamo washirika ambao wanahusiana nao.